Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Bana, asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kuangazia yale yote yaliyoweza kujiri kule nchini Libya katika taarifa ambazo zimeweza kutolewa mara baada ya mchezo kuweza kumalizika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Tripoli kutoka kule nchini Libya, ambapo Simba walikuwa wapo ugenini huku Al Tripoli walikuwa wako nyumbani, ambapo mchezo huo umemalizika kwa sare ya 0-0 bila kupatikana mshindi katika mchezo huo. Licha ya kuweza kutokea hayo, kuna matukio ambayo yameweza kutokea ambayo yanaleta sintofahamu katika mchezo huo, wengi wakijiuliza kunani, nini kimetokea mpaka mwamuzi mpaka kuweza kutenda maamuzi yale. Hii hapa ni Winner Media. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, basi jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye chaneli yako bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua namba moja kukupatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Kwa kiwango cha Kagoma alifaa anunuliwe kwa bei gani? Hii ni taarifa ambayo wameweza kuitoa Simba Sport Club kama dongo fulani hivi kuelekea kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa kile kilichoweza kutokea ama kiwango walichoweza kukionyesha katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Al Tripoli na kuweza kuona namna gani ambavyo kile kilichoweza kutokea. Unaona bana. Anaandika Jembe Saleh kuhusiana na kile kilichoweza kutokea kwa mwamuzi wa mchezo. Nimejionea maajabu waamuzi kupigwa na wachezaji mechi ya Kafu. Waamuzi wa mchezo kati ya wenyeji Al Tripoli dhidi ya Simba wameshambuliwa kama wezi kwa kupigwa na wachezaji wote wa Al Tripoli mara tu baada ya mchezo. Walikuwa njiani kuelekea vyumbani, ndipo walipoanza kuwashambulia kwa kuwakanyaga na kuwapiga ngumi kama wezi hadi walipofikia kuingia vyumbani na kujifungia. Ajabu, askari walikuwa wakiangalia na kuonyesha kutojali kinachoendelea. Baadaye waliingilia na baada ya hapo wachezaji wa Al Tripoli wakaanza kuzichapa na askari. Unaona bana, kwa kile kilichoweza kutolewa ama kuonekana katika matukio hayo. Simba wanaweza kutolewa kwa Mkapa, anaandika Hans Rafael, mchambuzi wa soka kuelekea game hiyo. Anasema kwamba kwa jinsi nilivyotizama Al Tripoli licha ya kutoa draw na Simba wakiwa kwao, basi kuna asilimia kubwa ya kuwafunga Simba hapa hapa kwa Mkapa. Nadhani Simba badala ya kufurahia draw wangetizama makosa yao ya jana. Simba kupata draw jana ilikuwa ni bahati, sio uwezo wao. Naona Simba wakipata tabu sana hapa kwa Mkapa. Al Tripoli wanajua mpira sana, unaona bana. Wakiweza kuandika hivyo juu ya kile kilichoweza kutokea. Simba hawakamatiki hata kidogo. Sijaona timu ambayo itawazuia wasichukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa kiwango ambacho wanaonyesha katika mchezo huo. Waacheni Yanga walie. Huyu Yusuf Kagoma ni fundi wa boli, leo kaonyesha ubora wake mbele ya viungo wa Al Tripoli. Simba hawajawahi kutafuta mchezaji kwa nguvu akawa mbaya hata siku moja. Tactical alionao uwezo Abdulrazak Hamza, hata Ibrahim Bacca au koti kitu kwake. Kama atakuwa na mwendelezo mzuri, hata asumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara, mwishoni mwa msimu atakuwa ni miongoni mwa walinzi ambao wanaogombania tuzo ya beki bora. Hata Yanga wenyewe wanamkubali fundi Debora Fernandes Mavambo kutokana na kazi nzuri ambayo anaifanya kwenye klabu ya Simba. Che Malone amemuonyesha Mabululu jinsi ambavyo mechi za kimataifa zinachezwa. Ameonyesha ubora wa hali ya juu kwenye mechi ya kiume, ila kama Yanga ingekutana na hawa miamba wasingechomoka kwa jinsi ambavyo wamecheza dhidi ya CBE. Unaona bana. Ehe, unaona. Lakini taarifa nyingine ni klabu ya Simba kupokea kichapo huko, ambapo Simba mpaka sasa ilikuwa ikielezwa sasa kwa siku ya jana kwamba walikuwa hawajaweza kuondoka uwanjani kwa taarifa kutoka wanafanyiwa vurugu kubwa sana ndani ya taifa la Al Tripoli. Mashabiki wamewatupia makopo, huku pia Aishi Manula amepigwa na polisi akiwa jukwaani. Mpaka sasa wanatazama namna ya kutoka uwanjani, huku pia Lefa akipigwa na wachezaji wa Al Tripoli kwa kile kilichoweza kutokea. Unaona bana. Watu wakisema ya kwamba kilichoweza kutokea pengine shirikisho la soka barani Afrika CAF pengine linaweza likatoa adhabu kali. Hapa nazungumzia ndani ya kile kilichoweza kutokea. Pengine watu wanajiuliza kwamba kwa nini Al Tripoli wamefikia hivyo, lakini ukipita kwenye page ya Al Tripoli wamemposti mwamuzi wakati na kuandika man of the match, yani yeye ndio man of the match, akisema ya kwamba hapa yeye ndio mtu ambaye ameweza kumaliza mechi hiyo bila kupata yani akiweza kumaliza mechi hiyo kwa kuwanyima Al Tripoli ushindi. Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, na yeye ameweza kuandika wanapongezwa kwa sare ya bila on target. Wakati wachambuzi wakitulaumu Yanga kwa kushinda goli moja ugenini, leo Panyarodi wanapongezwa kwa sare ya bila on target. Tena wamepelekewa moto kwenye mashindano madogo mno barani Afrika na katimu kadogo mno. Niwaambieni wananchi, kitachotutesa ni ukubwa wetu, ukubwa wa timu yetu. Ni kama vile Madrid anavyosema huko Ulaya anapopata matokeo madogo, ndio hali tunayopitia sisi Yanga hata hapa Tanzania kwa sasa. Ameandika afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe kwenye ukurasa wake wa Instagram juu ya kile kilicho endelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans juu ya kilichotokea katika kikosi cha Simba juu ya mchezo huo wa kombe la shirikisho barani.